Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Dhumuni kubwa la kuwaita leo ndugu zetu waandishi wa habari ni kule kusambaa kwa clip ambayo imeonyesha kuwepo kwa chama kingine cha uwakala wa forodha ambacho kimesajiliwa na msajili. Tumesema tuwaite ili kuweza kuliweka sawasawa hili kwa sababu ni jambo ambalo limeleta taharuki kidogo, lakini vile vile pia limekuwa na sintofahamu kwa sababu tafsiri zake za Kiswahili zote zinasema ni vyama vya mawakala wa forodha Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya wadau wa serikalini, wadau wa sekta binafsi wamekuwa wakitupigia simu kutoka asubuhi baada ya clip hii kusambaa na kutaka kujua mustakabali wa TAFFA uko vipi. Sisi kama TAFFA, kama chama cha mawakala wa forodha Tanzania, ni chama ambacho kinaendelea kuwa chama pekee cha kusimamia na kuwasemea mawakala wa forodha Tanzania. Wote mnafahamu waandishi wa habari kwamba tulikuwa na uchaguzi wetu ulikuwa ufanyike mwakani mwaka 2023 mwezi wa 10, lakini kuna baadhi ya wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine waliamua kwenda mahakamani na kusitisha ule uchaguzi. Lakini taratibu za mahakama tuliziheshimu, tukasimamisha uchaguzi na tukaendelea na kufuatilia kesi ya msingi mahakamani na hukumu ikatoka na kuruhusu uchaguzi ufanyike mwaka huu mwezi wa pili mwaka 2024. Baada ya uchaguzi ule walipatikana viongozi halali waliopigiwa kura kama mnavyowaona hapa. Niko mimi rais, kuna makamo wangu na kuna wajumbe mbalimbali waliochaguliwa na wanachama hawa waliosimama na kusimamia demokrasia yao na kupiga kura. Baadhi ya wanachama waliokuwa wana mapungufu baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wakaamua kwamba wauvunje umoja wetu kwa kujaribu kuanzisha chama kingine. Mpaka tunavyoongea, hata kama wana usajili hawana uthibitisho wowote wa kuwepo na wanachama. Maanake chama lazima kiwe na wanachama, na wanachama wetu TAFFA ni sehemu ya kumthibitisha mwanachama kabla hajapewa leseni na kamishna wa mapato, kabla hajatambulika kwenye uondoshaji wa shughuli za shehena. Kwa hiyo ndugu zetu hawa walivyoona wameshindwa kwenye uchaguzi kihalali, sasa wameamua kuchafua umoja uliopo kwenye sekta hii muhimu sana. Kwenye clip yao nafikiri wengi waandishi wa habari mumeisikia, wamekwenda kugusa kwenye sehemu nyeti ambazo sehemu hizi sisi kama TAFFA tumekuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kuendelea kuiongezea tija bandari zetu, viwanja vyetu vya ndege pamoja na mipaka yetu na kurahisisha shughuli za uondoshaji wa shehena. Wengi wenu ni mashuhuda kwenye kikao tulichokaa na kamishna mkuu wa TRA baada ya kuingia kazini. Sisi tulikuwa ni sehemu kubwa ya kupongezwa na kamishna baada ya mamlaka ya mapato kuvuka malengo ya ukusanyaji wa kodi kwenye makadirio waliowekewa kwenye bajeti ya mwaka wa 2023 2024. Hili ni jambo ambalo kamishna mkuu aliona kuna haja ya kukutana na mawakala wa forodha na kuwafahamisha na kuwaelezea madhumuni ya mamlaka ya mapato kwenye mwaka mpya wa fedha 2024 2025, kwa kuwa aliutambua mchango wa mawakala wa forodha kwenye ukusanyaji wa kodi na kuweza kuvuka malengo. Vile vile kwenye ile clip yao waliongelea madhaifu yaliyo kwenye bandari zetu. Wote hapa nyinyi ni mashahidi, ndugu waandishi wa habari, serikali imewekeza vya kutosha kwenye kuhakikisha panakuwepo na bandari zenye ufanisi. Wengi ambao hawafahamu, serikali imewekeza kwenye mradi wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project ambao ulianza mwaka 2017 kwenye kuboresha berth namba 0 mpaka berth namba 7 kwenda kuziongezea uwezo na kuziongezea kina. Lakini mradi huo nao ulienda mbele zaidi, ukaenda kwenye awamu ya pili ambayo ilikuwa ni ya dredging, kuchimba na kuongeza kina, kufungua shingo ya lango la bandari yetu, lakini pia kuongeza sehemu ya kugeuzia meli ili kiwe na kina kirefu na kuweza kuruhusu meli zenye kubeba shehena kubwa kuweza kuitumia bandari hii. Kando na hapo, serikali imeenda mbali zaidi na kukaribisha Waendeshaji wa bandari zetu kutoka sekta binafsi, wawekezaji wawili, mmoja ana berth namba 0 mpaka 7 DP World na mwingine ana berth namba 8 mpaka berth namba 11 ambaye ni Adani Ports. Wawekezaji hawa ni sehemu ya serikali kwenye kuongeza ufanisi wa bandari zetu, lakini pia kwenye kuongeza shehena kwenye huu ushoroba ambao unaotumia bandari ya Dar es Salaam. Wote tunafahamu kwamba tuna takriban nchi 8 zinazoitegemea bandari ya Dar es Salaam na vyanzo vyake mbalimbali kuweza kuvusha mizigo hii kutoka hapa na kuelekea nchi za jirani. Clip ambayo imetembea mitandaoni ya hawa watu, mimi nawaona kama ni genge la watu ambao wamekosa dira, ni clip ya kuenda kuichafua serikali kwenye uwekezaji ambao serikali imeweka. Na nichukue nafasi hii kuweza pia kuwafahamisha wanachama wa TAFFA wote popote pale walipo Tanzania kwamba TAFFA ndio itaendelea kuwa ni chama kinachowasajili na kuweza kuwasaidia kuuisha leseni zao kwa mwaka wa 2025, nikimaanisha kwamba muda wowote kutoka sasa mamlaka ya mapato itatangaza taratibu za kuuisha leseni kwa mwaka wa 2025 na kuangalia upotoshwaji unaofanywa na hili kundi la watu wachache ambao wamekuwa hawafurahii maendeleo mazuri na ushirikiano uliopo baina ya serikali na chama cha TAFFA. Ushahidi wa ushirikiano mzuri baina ya serikali na chama cha TAFFA nafikiri umeonekana hivi karibuni. Wote mnafahamu, waandishi wa habari, tumeweza kuandaa kongamano kubwa la mkutano wa kilojistiki hapa Johari Rotana kutoka tarehe 14 ya mwezi wa 8 hadi 16, na manufaa makubwa tuliyoyaona kwenye kongamano hili ni ushirikiano ambao serikali ilitupatia na waziri wa uchukuzi kuweza kuwa ndio mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa mkutano ule. Hii ni dhahiri shahiri kwamba serikali inaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali za kisekta binafsi kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye lengo moja la kunyanyua uchumi wa taifa. Kwenye clip ambayo waliokuwa imetembea mitandaoni, waliongelea mapungufu ya mifumo isiyosomana kwenye bandari zetu. Niombe kuwafahamisha umma na waandishi wa habari kwamba huu ni upotoshaji mkubwa ambao una madhara makubwa sana na kile ambacho serikali imewekeza kwenye upande wa mifumo. Kwa sisi ambao tunaingia kwenye vikao vya pamoja na taasisi za serikali ikiwemo PIC, ikiwemo TNBC, ikiwemo TPSF na vikao vingine, tunafahamu undani ambao serikali imetuwekea wazi kwamba ipo kwenye maboresho makubwa ya kuboresha mfumo wake wa TANSIS. Mfumo wa TANSIS ni mfumo ambao ni tailor made, mahususi kwa ajili ya uondoshaji wa shehena na kuwakutanisha wanachama wote kwenye dirisha moja. Wadau wote wa bandari wanakutana kwenye dirisha moja kwa kupitia mfumo wa TANSIS na kuweza kushirikiana kwa pamoja kuweza kuondoa shehena kwa wakati. Usemi wao kwamba mifumo ya serikali haisomani ni upotoshaji mkubwa ambao unakwenda kutia hofu na taharuki kwa watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.